Bolingo ya pamba. Hmm? Mtu unaanza kusumbulia naye hard conversation, mi nashtukia mtu lupi lisha kunifika mumancho, damu inaanza kutoka mkichwa, banduku yangu, eh? Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. Kama uko new here, my name is Marcial Greenflower, da Marcial wenu, yes. So yes, banduku yangu Baswahili, leo tena mimi nakuya na kakitu kengine leo maraba, ujumbe umefika tena banduku yangu. Mambo inapita huku nje huku. Sasa mi da Marcial niko hapa njuu ya kufikisha ujumbe ku communauté yetu ya Baswahili, tunapasha tusumburie bolinga bolinga te tokosolola. Mi da Marcial napenda kusolola, napenda kuongea njuu tupate solution. Leo msinyangalia se leo da Marcial anavala matalatala, manake leo anakia na vitu, hapana. Ni sujet tu ya normal. Tunapasha tu tuikale tuongee, tusikilizane banduku yangu. Napenda tuikale tupate masolution ya maproblème zenye tuko napitia mo hapa Bulaya. Hata kama uko huku kwa Afrika, we unapasha na huku kunisikiliza, usikie maproblème yenye tuko nazo kwa msa, siku utakuya utapata moyen akuya huku Bulaya, utakuwa deja ushakusikia mambo huku. Mimi napata ujumbe unatoka kwa ba mama. Bana mama bafie benye beko yule ya 18 ba mama bote mimi nawekaka pamoja langu ni ba mama njuu ya kubaita njuu ya heshima. Heshima ni kitu kia lazima maisha. Kama hauna heshima hauko muntu, unapasha kuwa na heshima. Banduku yangu benye muko na batoto ba wanaume munyumba, napenda ni balombe tu kakitu kadogo. Kama kuna mtoto mwanaume munyumba hapa Bulaya, unazala mtoto mwanaume, vraiment ndugu yangu, umufundishe mtoto mwanaume kila kitu kenye unamfundisha mwanamke najua umfundishe mwanaume. Njoo hapa Bulaya, tukiangalia vitu vya mingi hakuna tofauti ya vitu vyenye asi ikaji ni ya mwanaume wala ikaji ni ya mwanamke, hakuna tofauti. Mtoto wako mwanaume mfundishe kusukula masani, mfundishe kukolopa, mfundishe kutandika kitanda, umfundishe kusukula nyumba, umfundishe kuchunga watoto, umfundishe kila kitu, muprepare njuu kesho asiko kupata bala kama hii bazazi yetu balipata. Sa balifika Bulaya balipata shock. Unasikia? So tusiendelee mwile ignorance, ni ignorance kisi mnasema mu français ya ignorance. Tushendeleshe mwile ignorance ya kusema oh, aba ni banamuke. Mi nashikiaka bamingi benu munasemaka mtoto wangu ni mtoto wangu mwanaume, banamuke batako banamunini banamkimbilia bonjo batako banamufata. Kuna prepare mtoto wako kufa ma divorce kama ni 5 6 7 kule kufitio kule njuu bitu bisha kushanje. Unaona kama unamfundisha mtoto wako kazi ya domestique ya munyumba, ya bitu ya munyumba, itakuwa mzuri, utamsaidia njuu saa ataoa asitenda kuexpect ya kwamba mtoto mwanamke njo anapasha kumfanyishia kitu kyote munyumba. Hapana. Unasikia vile vya zamani, vya zamani, vya zamani sana, wakati ya wazazi yetu sawa, bapapa balikuwa baba yetu balikuwa ba sponsor. Mimi nawaitaka ba sponsor njuu ba mama yetu ba mingi balibapenda baba yetu njuu ya makuta. Unaka unapenda lako mtu njuu ya makuta, unaenda kunyumbaki unaanza kufaa vitu ya munyumba, njo role yako ile. Yeye anaenda tu kutafuta makuta. Sasa hapa Bulaya shi bote tunaenda kutafuta makuta, tunarudia munyumba, shie bote tena tunapasha kunini kutumika makazi za munyumba. Unaona, unakuta batoto banaume bana problem huku nakosana tu na mwanamke munyumba njuu ya makazi za munyumba. Hapana, bazazi bai mashiko, mufundishe batoto wenu banaume, mubaprepare, muprepare mtoto mwanaume. Hapana kusema sio banamke bajo batakuwa wanamfuata. Hapana, vile uko na prepare mtoto enda kafa ma divorce mingi, enda kashindakane na banamuke njuu ya vitu tu bya simple. Tumakashikashi tuloko tuloko tu twa munyumba. Mi sisema sema oh banapashwa banapashwa, hapana. Meka unatafuta mtoto kumwéduquer tu mtoto wako in good time, njuu kesho akioa akuwe na bunyumba wa bien, mko na mamani. Hapana se barachana njuu tu ya kutandika kitanda nini, hapana. Problème ni ya kwamba Tuko na banaume munyumba masiku ya leo hii, tuko na banaume munyumba benye beko napika batoto banamuke munyumba, bale banamuke abayatoka tu kwenda kubisema. Munashikia banduku yangu, amushutuki? Amwezi kushutuka njuu ni vitu yenye munajua. Vraiment mama unekala unajua se mtoto wako mwanaume anapikaka mtoto wake munyumba, bibi yake munyumba. Hakuna hata kumwambia mtoto mwanaume acha hii tabia itakupeleka ku prison. Uko namwacha unamwangalia tu vile, kesho kesho yake ule bibi yake ule akitoka nenda kumuripota na banampeleka ku prison, utasema ni faute ya nani mama? Munyumba papa alikuwa munyumba alimfundisha tu tabia ya kusema kupiga mwanamke njo atakushikia. Ku wengine wanasema kase culture ya kwetu shi Baswahili, culture ya kwetu mwanaume kama anakupenda ilifaa kupiki, which is a very stupid mentality. Vitu vya uchafu. Mwanamke sasa yuko nampika njo anashikia elengi. Elengi ya wapi? Hakuna hii mamwili yetu kuna yo Bulaya teketeke. Mwili za kuangara ziko natetemeka tu hivi, ziko tu. Kisha akuanze kunipika saa mfuko wa bunga. Njo benye biko napitikana batoto banamuke bashashinda kusema. Leo basha kuniambia batoto wenu bana kama mama, kama kuna mtoto mwanaume hapa Bulaya ashakuoa, wende mwekarishe mtoto wako chini, umuulize, fulani, eske unampikaka bibi yako? Kama unampikaka mtoto wangu bibi yako, acha acha, utaishia palefu. Maisha yako itaishia mprison. Unapasha kumwambia nini? Unapasha kumwambia mtoto wako vile vitu. Hapana kuikala leza sema oh, pengine bibi yake ashiko yako kubambia njuu ya nini, mtamona kama ni bibi mubaya, anekala tu kimya. Mtashutuka kashushi kumwa mtoto wenu mnaenda kuitika appel njo ku prison. Njuu batoto wenu banaume beko napika batoto banamuke munyumba. Nini ujumbe mimi nakia kubapatia? Kama uko na mtoto wako mwanaume mwenye ashakuoa hapa Bulaya, wende kumucheki. Ba mingi beko napika batoto ya ba bibi yabo, beko na bapika batu bibi yabo tena mancho batoto. Mwe peke mnajua resultat après zitakuwa zaje. Munapasha kufundisha benye mko na batoto wanaume hapa Bulaya, fundisha mtoto kukuwa na dialogue na mwanamke. Tuko na banaume wenyewe manake hawezi kumuchallenge kidogo munyumba, hawezi kumuongelesha. Kama unatafuta mwikale tu kutable mwongeye very hard conversation, unaona mtu ashakulasha anakupika lupi. Mtu anatoka kula anabeba sentira anakupiga. Mambo na kasi vile Penyela alisemaka vya Mike Kalambay ni vya bongo na bibi kuna pitikana hapa hapa Bulaya. Unakuta mtoto mwanaume anatosha sentira anaanza kumpika mtoto mwanamke. Mapi njuu ya nini amkufundisha mtoto mwanaume kuikala chini kutakle nani hard conversation na bibi yake? Ba mama ba imashiku benye mko na batoto banaume, mwikale na banaume benu mubafundishe gisi ya kukuwa na dialogue na mtoto mwanamke. Hata kama conversation inakuwa hard je, ikale pale basumburie bila ye kunyolosha mikono saa mpige mtoto mwanamke. Na mi da Martial wangu miko hapa njoo kubapatia ujumbe. Kama mtabipiga sambla ka jenu sabi na kufikia, utarudiaka tena kwa hii video kuiangalia, unanipatia raison. Njo vile banduku yangu, yes, kama unapenda hii ujumbe, unajua kwamba hii vitu da Martial nasema ni vya kweli, click like button. Hakuna mtu atajua ni we nani. Njoo mpendaye kucomment, njoo basi wajue ni mwe banani, baba nini, basi kose, uko na msupport da Martial manake na uko sa da Martial. Njoo we mnongo paka, lakini hakuna shida. We click like button. Ili itanisaidia pia nabeba nani link ushare mu ma WhatsApp, share fazi yote. Peleka ujumbe ifikie kila mtu yote mwenye na mtoto mwanaume, amwikarishe, amuongeleshe. Hata kama mtoto mwanamke mwanaume anabisha anasema mama milango, mimi na treat mwanamke wangu mzuri, wewe mwambie. Hata kama unabifaa mficho wala bibi yako ashinyambie. Unajua mwisho yake ni prison, wala utapotesha familia yote njuu ya ile mikono mirefu. Uko napiga mtoto mwanamke saa mfuko wa bunga, mfuko wa malaki.
Makofi puku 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 puku, hata inye banasemaka, eh? Muko mubufiançailles, acha nibambie na histoire kwanza banduku yangu, eh? Hivi ya kutembea tembea tu nilikuwa jeune, hata hivi ningali kijene, mi sijazeka, hata hivi ningali kijene banduku yangu, eh? Unapendana na mutu, kupendana tu kaka ko bolingo ya pamba, Mtu unaanza kusumbulia naye hard conversation, mi nashtukia mtu lupi lusha kunifika mumancho, damu inaanza kutoka mkichwa banduku yangu, eh? Mtu asha kupika, eh? Njo tabia ya banaume bamingi hapa Bulaya, abawezi kuikala chini muongeye, eh? Maki unasikia ile ko nini, maongezi yanakuwa moto, tuikale tuongee. Hapana, ye akisikia tu maongezi nakuwa moto na mchallenge kidogo, na unakuta lupi mmacho kofi, eh? Hata nye wanasemaka, eh? Banduku bamama, let us do better. Aba batoto wetu tuko nakomalisha kesho bashikwe kunini kupitia mbitu benye batoto ba génération yangu beko na bipitia emo saizi. Mucheke batoto wenu banaume, mubafundishe gisi ya kufanya kazi munyumba, mubafundishe gisi ya kukuwa na hard conversation na bibi yake bila kumupika, eh? Bila kufokiana, bila nini, eh? Hapana, mnaanza kusumbulia na mtu kidogo, yeye ulasha kutoka nenda. Ashipende mwikale muongee nani maproblème za mnyumba zenye zinapitika mpate solution, eh? Mpaka kupikana kupikana kupikana, mwache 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 mwache, mtaishia mwobote mprison, Thank you so much banduku yangu, munisapoti kupartager, musikuwa mnalukaluka ile mapublicité, njo tumakuta twabikama twa batoto wangu tule. Ok, merci sana. Takuya tena next time na ingine topic ingine tutasumburia tu mambo yote nitakuwa naileta tu hapa pole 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 pole, tutakuwa nasikilizana. Bye.